Bwana Yesu asifiwe. Basi wewe uliofika, ujumbe wa neno la Mungu unasema kwamba mtu akiwa ndani ya Yesu hana dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambaye umemwamini Bwana Yesu, umempokea Yesu, umemfanya kuwa Bwana na Mwokozi wako. Bwana Yesu asifiwe. Nikutoe katika hicho kifungo. Kama ulikuwa na mashaka mashaka wakati unaingia katika ibada, lakini bado una vifungo ndani yako, kuna sauti inakwambia kwamba wewe huna haki, wewe ni mwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Nikwambie, kama sauti ipo ndani yako, hiyo hiyo sio sauti ya Mungu. Haleluya. Watu wanaomwamini Yesu hawana dhambi. Kwa sababu gani hawana dhambi? Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome waraka wa pili wa Paulo kwa Wakorinto sura ya 5 ule mstari wa 17. Msomaji asome kwa haraka ili tuendane na muda. Ndio.
Wakorinto wa pili
Sura ya 5 mstari wa 17.
mstari wa 17 nao unasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Bwana Yesu asifiwe. Mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Tazama ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Kwa nini wewe uwe na mashaka mashaka? Kwa nini unaingia katika kumwabudu Mungu alafu bado unajihukumu ndani yako kwamba wewe ni mwenye dhambi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini ujihukumu? Ni kweli hapo mwanzo kabla ya sisi kumwamini Bwana Yesu, sisi sote tulikuwa ni watu wenye dhambi. Tulikuwa ni wenye dhambi kabla ya kumwamini Yesu. Lakini baada ya imani ya Yesu kuja kuingia ndani yetu, Bwana Yesu asifiwe. Yaani tumeondolewa dhambi, tumepata msamaha wa dhambi bure. Yaani dhambi zikishaondolewa, maanake kama ni kopo ambalo lilikuwa na kitu ndani yake, alafu kikaja kikatolewa kile kitu, linabakia kopo kama kopo. Maana yake na sisi vivyo hivyo ndani yetu kulikuwa na dhambi kabla ya imani ya Yesu kuja ndani yetu. Lakini baada sasa ya kumwamini huyu Bwana Yesu, maana yake dhambi ndani yetu haipo, imeondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako huna dhambi wewe. Dhambi imeondolewa. Yesu amechukua dhambi zako. Bwana Yesu asifiwe. Na kama huamini kwamba huna dhambi, basi utaendelea kubaki kuwa na dhambi. Maana hakuna dhambi kubwa kama ya kuto kumwamini Bwana Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu amekuja kuzichukua dhambi zetu. Imekupasa uamini neno kwamba Yesu ameondoa dhambi zako. Kama hutaki kumwamini Yesu, dhambi yako itaendelea kukaa, kwa sababu Yesu ndiye aliyekuja kuzichukua dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninaendelea kusema Bwana Yesu asifiwe kwa sababu ninacho cha kumsifu ndani yangu. Wewe kama huna cha kumsifu Mungu, siitikie amina. Haleluya. Kwa hiyo dhambi zetu za mwanzo, yaani mpendwa, unapoingia katika kumwabudu Mungu, jihesabu kwamba wewe ni mtu uliyekuwa huru, ni mtu ambaye huna dhambi. Ulikuwa na dhambi mwanzo, sasa hauna dhambi. Kwa hiyo imekupasa kusimama mbele za Mungu kwa ujasiri. Yaani wewe una haki ya kumwabudu Mungu kwa sababu wewe ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni hivyo, kusingekuwa na watakatifu hapa duniani, basi Mungu asingesema kwamba anajivunia watakatifu waishio duniani. Watakatifu waishio duniani sio wanyama, Ni binadamu ambao Mungu amewaweka ili waweze kumwabudu mahali hapa, nao hao Mungu anajivunia, ambaye ni wewe unayesikiliza neno la Mungu leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo dhambi zetu zimeondolewa. Kwa hiyo wewe mtu wa Mungu uliokuwepo mahali hapa ambao unamwabudu Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Wenye dhambi, sikiliza nikwambie, wenye dhambi hawamwabudu Mungu. Mtumishi alitufundisha dhambi ni shetani. Shetani anaweza kumwabudu Mungu? Shetani hawezi kumwabudu Mungu. Kwa hiyo wenye dhambi hawawezi kumwabudu Mungu, bali watakatifu walio wanyofa moyo ndiye wanayemwabudu Mungu katika roho na kweli. Yesu mwenyewe anashuhudia akiwa na wanafunzi wake. Tusomee katika ile Yohana sura ya 15 mstari wa 3. Yesu anashuhudia wanafunzi wake, anashuhudia.
Amina.
Soma.
Amina. Yohana 15 na ule mstari wa 3 unasema, ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia.
Ndiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya lile neno la Yesu alilowaambia, lile neno limepata kuwatakasa ndani yenu, yaani nyinyi mmeshakuwa safi. Kwa hiyo hata mnaposimama mbele za Mungu msijihukumu, msiwe na maswali ya kujiuliza uliza, msiwe na mashaka mashaka. Bwana Yesu asifiwe. Maana imani yenye kusita sita Mungu haitaki. Mungu anataka watu wenye ujasiri kama wale nilipouliza kwamba wangapi wanajiona hawana dhambi, wakawa na ujasiri wa kunyoosha mikono juu.